Wizara ya Afya inasema kuwa Kenya ina dawa za kutosha wakati huu ambapo mikakati ya kuwekeza katika mipango iliyokuwa ikifadhiliwa na shirika la Marekani la USAID. Wakati alipokuwa akizindua msafara wa kusambaza dawa za kupunguza makali ya ukimwi, malaria na kifua kikuu, waziri wa afya Deborah Barasa alisema kuwa Wakenya wataendelea kupata huduma za afya bila tatizo. Kulingana na Barasa, dawa hizo zilifika nchini kabla ya taarifa kutoka kwa serikali ya Marekani ya kusimamisha ufadhili. Kwa sasa wanasema kuwa wamepata idhini ya kusambaza dawa hizo zilizoko katika shirika la MEDS.
Regimen being used by over 92% of all ART patients, both adults and children. Currently, there are 2,026,555 packs at both KEMSA and MEDS, translating to 4.7 months of stock. Over 4.8 million packs will be delivered between now and June 2025, which will increase central level stocks to over 11 months of stock by end of June 2025.
It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering.
After the stop work order, there was actually a cancellation of the contract with USAID for the program to support drugs. But with interventions from the ministry and the PEPFAR team, we have been able to restore that pipeline. And this is what we are launching, that the products that have been reported in the previous weeks that were running out, especially the nevirapine, the EID testing and the viral load.